Ameniita kuwafungua waliofungwa. Hallelujah! Can you believe it? Bwana ameniita kuwafungua waliofungwa. Hallelujah! Can you believe it? Watu wenye vifungo vya miaka mingi Bwana ameniita kuwafungua.
Siumwe hata mahali. Nimekuwa na nguvu ya ajabu. Asante Mungu kutuonekania. Asante mtumishi. Mungu akuonekanie miaka mingi utusaidie.
Naenda ni mzima sasa. Amen.
Matendo makuu ya miujiza.
Nimekutana na Yesu.
Hallelujah! Kitu chochote kinawezekana upako unapokuwepo. Nataka nikwambie chochote kile kinawezekana. Uko tayari? Nataka nikuonyesheni mfano leo wa kupokea upako. Na kuanzia leo mtapokea upako wote na mtapona. Na mtafunguliwa ninyi wote katika jina la Yesu Kristo. Mimi nimechoka kuona watu wanaenda katika mikutano wanarudi nyumbani wako vile vile. Nakwambia ukihudhuria mkutano ambapo nipo ni kwamba hapo hapo ni kwamba umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Na ngoja nitawathibitishia njia iliyo sahihi. Angalia, hii ni mifano ya kinabii. Hujawahi kuona katika jukwaa kama hili ndio unaletwa mpira namna hii. Umewahi kuona mahali popote? Unaona huu mpira? Ndani una nini? Nini kinasababisha mpira uende? Na upepo katika ulimwengu wa kiroho ni kama nini? Jesus. Unajua kwamba bila upepo mpira huwezi kufanyaje? Lakini unahitaji nguvu ili ukirusha ufanye nini? Sasa naomba sasa muangalie kitu hiki ni cha kimungu, mtashangaa sana. Leta mpira. Unamuona yule? Angalia, mimi nikirusha yeye anategemea kufanya nini? Angalia sasa, angalia. Unaona? Amefanya nini? Kwa nini amedaka? Kwa sababu ameuona nini? Sasa nataka nikirusha, wewe simama tu hivi, simama hivi. Lakini usipokee. Simama nyuma yake, lete mpira. Haya, angalia, angalia. Nyosha mikono juu, simama tu. Unataka kudaka mpira, lakini usipokee. Angalia. Aliyedaka ni nani? Kwa nini amedaka yule wa nyuma? Huyo hajaupokea. Angalia, ninapokuambia pokea upako, kuna watu hapa wanaudaka kwa nyuma yako, wewe umebaki tu pee. Na ndio maana unashangaa unamwona mtu nyuma amepokea, anasema nimepona. Alafu wewe unabaki unasema jamani bado naumwa. Na unarudi nyumbani hivyo hivyo unaumwa. Kwa nini unaumwa? Hujapokea upako. Mwenzako ameuona unavyokuja, akaupokea pa. Yeah, hallelujah. Praise God, praise God. Hey, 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 hey. Nguvu ya Mungu ni kubwa sana. Yaani mtu anapoanza kutembea katika upako hamna jambo ambalo haliwezekani tena. Kila kitu kitawezekana. Utasimama mbele ya mlango, mlango wenyewe utafunguka mpaa. Unapita katika jina la Yesu Kristo. Na huo ndio upako wa siku za mwisho. Na ndio maana Mungu aliniambia neno moja, GeorDavie, ukiwa mwaminifu, nimekupa watu wa madhehebu yote. Mungu aliniambia namna hiyo, watu wa madhehebu yote. Yote. Aliniambia sauti yako wataisikia kwa sababu naongea ndani yako. Hapa kuna nguvu ya ajabu sana. Sasa nataka mabwana na mabibi mumkaribishe Yesu Kristo sasa katika mkutano.
Nasema Petro alipita, unaona kivuli, unaona kivuli kile? Petro alipita namna hii, kivuli kikagusa watu, watu wakapokea uponyaji. Nataka nikwambie leo naweza nikapita mbele ya watu wakapokea upako na ngurumo za Yesu Kristo wakaweza kuponya. Rabo shaborita raborosa. Neno la kinabii, Mungu anataka kuchukua hatua mpya ya maisha yako. Kumekuwa na vifungo fulani vinazuia hatua mpya na nguvu za giza zimekuja nyumbani kwako. Sasa nitapita mbele yako, nguvu ya Mungu kubwa itaonekana. Pokea upako katika jina la Yesu Kristo. Oh, yeah. Ni upako halisi. Mama, hujawahi kupokea nguvu ya Mungu. Hii sasa ndio nguvu ya Mungu. Mimi nitakuja hatua chache kwako. Utasikia kama joto linakuja. Hiyo ndio nguvu ya Mungu ya upako ninayozungumza. Naposema habari za upako au ngurumo ya upako ndio hizi. Na sasa pokea ngurumo ya upako hapo hapo ulipo. Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yeah! Jesus, Grana Bosta. But Jesus is more able than
Lakini Yesu anaweza kuliko
all the powers
nguvu zote
of the darkness.
za giza
I command them.
na ziamuru sasa.
This is the end of your road.
Huu ni mwisho wa barabara yenu.
Never come back to
Msirudi tena kwake.
Go out in Jesus' name.
Toka sasa. Toka katika jina la Yesu.
Out in Jesus' name.
Toka katika jina la Yesu.
Out in Jesus' name.
Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu.
Can we set her free right now?
Namweka huru sasa jina la Yesu.
Thank you, Jesus, for healing her right now.
Asante Yesu kwa uponyaji
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Stand up.
Simama.
Stand up.
Simama.
Come follow me.
Njoo nifuate.
Jesus has healed you.
Yesu amekuponya.
Today, you are healed.
Leo umepona.
You are healed.
Leo umepona.
Come to me.
Njoo nifuate.
Come with me.
Njoo pamoja nami.
In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Mzee, na kuamuru katika jina la Yesu, acha fimbo, simama, njoo. Nipe huu mkono. Yesu amekuponya kuanzia leo, mguu wako huu unarekebishwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa upako. Jesus, hallelujah. Radi pia kosando ya grana posta.
Amekugusa, amekuponya, amekufungua, amekuweka huru. Sasa uhitaji ile fimbo, tembea. Tembea kawaida, umepona. Jesus! Hallelujah.
Alikuja kwenye shule ya uponyaji Alhamisi, yuko mzima kabisa.
Kweli namkumbuka. Ninakumbuka kabisa kwamba alikuwa mahali pale na wale waliokuwepo, nilimwambia achia fimbo, nyanyuka, akanyanyuka, akataka kuanguka. Baadaye akanyanyuka moja kwa moja. Hebu eleza ilivyokuwa.
Haleluya! Yesu anaponya. Nimetembea na bakora miezi 7, huu ni wa 8.
Miezi 7.
Nilipokuja mahali hapa nikakaa pale, nikakuta kiti kimeningoja, watu walikuwa wamejaa tele, lakini ajabu nikakuta kiti kimeningoja, hakina mtu aliyekalia. Sikuweza kuvaa kiatu na kiweka mbele hivi.
Kweli
Ulikuja ukapitia watu mbalimbali, kona ile kona hii, katikati, sikuonekana. Mwisho nilipokata tamaa, nikatulia, nikakaa kama mnatazama chini, nakaa hivi. Sasa nikasikia sauti tu, wewe mzee, achia hiyo fimbo, njoo huku mbele. Sasa nimefanya kama mshangao wa ajabu, nimetoka tu nikaiacha na kufika pale niliyosikia tu kwa ile furaha, mengine sikusikia. Nikasikia sauti iliyosema, umefunguliwa katika mambo yote. Haleluya! Nimerudi nyumbani kwa furaha ya ajabu. Fimbo iko pale pale, labda sijui sioni, lakini
fimbo uliacha kule.
niliacha kule.
Haleluya.
Sasa miguu yangu ni mizuri kabisa.
Yeah. Unaweza kuruka.
Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Hebu nyanyua huo mguu wako huu uweke hapa juu. Uweke hapa. Hivyo. Nyosha mikono mingine juu. Nataka kuukanyaga huu mguu, nitasafirisha nguvu ya upako. Itakuja kwako. Unaona nguvu ya Mungu inakuja? Bwana, asante kwa upako juu yake. Ninatamka moto na damu ya Yesu Kristo ishuke juu yake sasa. Jesus, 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 Jesus. Free at last. Hallelujah. Mzee, sasa simama, zunguka hapa kwa kurukaruka, pote pote. Hallelujah. Hallelujah. Rudi tena, rudi tena. Yeah! Bwana ngurumo. Hallelujah. Bwana amemuonekania.
Kila wakati kama tumekaa, anaweza akatoka mbio ndani ya nyumba, akatoka akakimbia kwenye geti.
Kweli.
Baada ya hapo unakuta anashikwa, anarudishwa, ukimrudisha analegea. Kwa hiyo nilikuwa nikiwa nahangaika naye, nilikuwa najua aidha ana moyo au ana kifafa.
Sikia angalau afadhali, sababu hata nilikuwa na mawazo hata ya kwenda hata kunywa dawa na kujiua mwenyewe, kwa sababu ilikuwa ni tatizo kwa mama na kwa baba.
Kwa hiyo tukawa tunaendelea kumtibu, nilikuwa nampeleka KCMC, baadaye nikampeleka Dar es Salaam, baadaye nikaja nikampeleka Mwanza, baadaye nikaja nikampeleka Morogoro, baadaye nikaja nikakuwa nataka apelekwe nje.
GeorDavie.
Nimepona. Hallelujah.
Kama unahitaji maombi, kupata ushauri ama taarifa zozote zinazohusiana na huduma hii ya GeorDavie Ministries, waweza kupiga simu sasa hivi. Namba utakazotumia ni
Receive your healing in the name of Jesus. Yesu alitufundisha akasema ya kwamba pokeeni ufalme kama nilivyoupokea mimi kwa Baba, na wapa ninyi ufalme. For thine is the kingdom.
namba hizi ziko wazi kila siku kwa masaa 24. Fanya hivyo sasa.
Mtumishi, kuna Janet Mlai. Yeye huyo binti alikuwa na nguvu za giza. Unakumbuka alisumbua sana hapa madhabahuni. Ukawapa ushauri kwa wakatoe sadaka ukombozi siku 7 na binti yao atafunguliwa kabisa. Wametii maagizo ya nabii na leo binti yao yuko hapa madhabahuni anashuhudia amepona kabisa.
Unamkumbuka binti huyu? Unasikiaje sasa?
Sijisikii vibaya tena kama zamani nilivyokuwa najisikia vibaya.
Mwanzo ulikuwa unajisikiaje kabla ya ngurumo ya upako?
Nilikuwa nikienda shule siwezi nikakaa sana, nakuwa naanguka, siwezi nikaenda
Unaanguka.
hospitali wakasema kwamba ni aina ya kifafa. Ikabidi nirudie tena form 4 kwa sababu nilishindwa kumaliza mwaka jana sababu ya tatizo hilo lilikuwa linaendelea kila siku. Nilikuwa nashindwa kwenda shule kila siku.
Baada ya unabii na baada ya maombi, sasa hivi unasikiaje? Nini?
Mara ya kwanza nilikuwa nimeshakata tamaa, hata mwaka huu nilikuwa nasema kwamba naweza nisimalize, naweza nikafa, nilikuwa na uzito fulani moyoni. Lakini sasa hivi baada ya kuja huku najisikia angalau afadhali, sababu hata nilikuwa na mawazo hata ya kwenda hata kunywa dawa na kujiua mwenyewe, kwa sababu ilikuwa ni tatizo kwa mama na kwa baba.
Oh, Jesus. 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 Nitakugusa sehemu hii kwa ajili ya nguvu ya upako. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mnyanyue mara ya pili, na upako mara nyingine tena. Free. Thank you, Jesus. Wakati Yesu anaendelea kumhudumia hapa chini, nataka kusikia mama yake, hebu eleza ilikuuma vipi moyoni, ulijisikiaje jambo hili?
Kwa kweli nilikata tamaa.
I know, Jesus. Jesus. Nguvu ya upako inamshukia huyu mama hivi sasa, ni kwamba anashindwa jinsi hata ya kueleza. Naweza kuona alikata tamaa. Nitaamuru kwamba upako umfunike juu yake ili kwamba Bwana aweze kuwa amemfungua moja kwa moja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Napenda kufanya kazi ya ufalme wa mbinguni. See, when people come discouraged, watu wanapokuja wamevunjika moyo, lakini Yesu anawafungua. This is phenomenal. Absolutely phenomenal.
Ikawa mwaka jana nilikuwa ndo malize form 4. Kwa hiyo ikashindikana, ikabidi nirudishe.
Form 4 mwaka huu. Alikuwa ikifika wakati kama tumekaa, anaweza akatoka mbio ndani ya nyumba akatoka akakimbia kwenye geti.
Kweli.
Baada ya hapo unakuta anashikwa, anarudishwa, ukimrudisha analegea. Kwa hiyo nilikuwa nikiwa nahangaika naye, nilikuwa najua aidha ana moyo au ana kifafa. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kumtibu, nilikuwa nampeleka KCMC, baadaye nikampeleka Dar es Salaam, baadaye nikaja nikampeleka Mwanza, baadaye nikaja nikampeleka Morogoro, baadaye nikaja nikakuwa nataka apelekwe nje. Lakini kuna kipindi hapa juzi, baada ya kuja mara ya kwanza hapa, nikaja nikaondoka nikaenda Dar es Salaam, aliombewa. Baada ya kuombewa nikaja nikapata safari kwenda Dar es Salaam. Kwenda Dar es Salaam nimerudi nikamkuta mtoto amesinyaa sana. Kakangu ambaye nilikuwa nimemwachia akaniambia mtoto ana problem. Kuna siku nimempeleka shule akaniambia amenyimwa siku 3 asile chakula na akaambiwa hataki kusoma. Kwa hiyo akaambiwa amevunja maagano. Kwa hiyo akaambiwa akija akinielezea mimi atakufa. Sasa mimi nilivyorudi nikamwambia hivi kuwa usiende shule Jumanne, maana nirudi Jumatatu, nikamwambia Jumanne usiende shule. Jumatano akachangamka sana, akaniambia nataka kwenda shule. Nikamwambia aende shule. Ameingia bafuni ameoga, nikasikia kitu kimgonga kumi. Kucheki nini, nasikia mdogo wake akisema mama njoo. Kuja nikamkuta ameanguka. Sasa nikapiga ukunga, ilikuwa siku ya Jumatano. Nikamwambia asiende shule, asubiri. Kwanza akaniambia nataka kwenda shule, nikamwambia usiende shule. Alhamisi ile nikamwambia oga, kunywa chai. Baadaye nikamwambia kuna mahali tunaenda. Baada ya hapo tukaondoka kumwombea, sasa ameondoka kumwombea, akarudi fahamu zake akawa analia, akasema kisipo nikipona nitafurahi sana, kwa nini nateseka namna hii? Kama siku 4 zikapita, ghafla yuko mezani anakula. Nikamwambia vipi leo unajisikiaje? Akaniambia usinisumbue. Sasa mimi kuingia chumbani, ghafla naitwa tena naambiwa njoo, njoo, ndio nikamkuta ameruka. Anaanza kusema stoki, kunisema tumetumwa, tumetumwa stoki. Sasa ndio ile fujo zikaanza. Basi tukamwombea pale, kesho yake ndio tukamleta hapa, ndio ile tatizo lililokuja kutokea hapa mbele, akaanza sasa kusumbua hivi.
Nakumbuka.
Yeah.
Yesu ni mwema. And you, weka mkono tumboni. Nataka kutransfer nguvu ya upako kwako kwa sababu Bwana anakugusa kwa njia ya ajabu. Umefika mbele ya upako. Bwana, asante kwa kumfungua na kumweka huru. Free from today. Thank you Jesus. Bwana amemponya yeye pia. Hilo ni jambo kubwa la baraka sasa. Hallelujah. Basi, unaweza kuketi. Hallelujah.
Out in Jesus' name.